KwasimuTokaLondon, tuko hapa na mshindi wetu Mtanzania aliyotuletea fahari Samwel Mwanyika hapa London, ambaye anaonyesha ufundi wake wa sanaa za piano na mbali na picha aliyochora. Lakini tunapenda pia kuongea na mama yake ambaye mtoto huyu alimlea, Sofia Mshangama. Habari za leo ese?
Nzuri Freddy, za kwako?
Safi tu.
Ndio.
Nakuona uko hapa London, hii sehemu inaitwa Kings Cross.
Ndio, tuko na Samuel. Samuel ni mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Ndio, Samuel amezaliwa na hali ya mtindio wa ubongo, huko wanaita Down syndrome. Tumekuja huku kama ameshinda tuzo hiyo ya kimataifa ya picha. Lakini Samuel nimemlea kama familia vizuri, lakini kwetu Tanzania hakuna uwezeshaji kama hapa Uingereza tulivyokuta. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi sana hapa. Kule kwetu kidogo kuna unyanyapaa kwa watoto wa namna hii.
Kwa vipi kwa mfano?
Kwa mfano alivyokuwa mdogo nilimpeleka tu shule za kawaida kama wadogo zake, English medium, lakini bahati mbaya walimu kule hawana pengine ujuzi wa kuwalea watoto wa namna hii. Kwa hiyo wakati mwingine walikuwa anapigwa, anarudi nyumbani amefinywa. Na kama unavyomwona Samuel ni mweupe sana, kwa hiyo anapofinywa anaweka alama za kama damu kuvia.
Ana rangi ya chungwa kidogo.
Ni mzuri sana mtoto wangu, ni mweupe.
Ala.
Yeah, kwa hiyo unakuta amefinywa, amepigwa kwa sababu tu ya hali yake. Mwalimu anapomwelekeza hawezi. Kwa hiyo mwalimu anapata hasira na mpiga. Lakini kwa sababu tu walimu wetu nyumbani hawana hiyo taaluma kama wa hapa. Kwa hiyo ndio maana kidogo iliniumiza kama mama.
Ndio.
Kwa hiyo basi tukachukua hatua sisi wazazi kama familia kumlea nomo bila kujali, yani tulifuta kwamba yeye ni Down syndrome au kwamba ana utindio wa ubongo, tulifuta. Ndio maana tulimshirikisha kila engo. Sasa hivi unamuona Samueli anapiga piano, anaweza kupiga gitaa.
Anapiga gitaa pia.
Anapiga gitaa pia, anaimba kanisani.
Naam.
Ndio.
Na
Kwa hiyo ndio maana tumefika naye hapa.
ana umri gani tena, hebu kukumbusha watazamaji?
Samuel ana miaka 19.
19.
Ndio.
Yuko anasoma bado?
Anasoma sasa hivi, anasomea mziki katika kanisa moja pale Dar es Salaam Magomeni, wana department ya mziki full equipped nani vitu vya mziki. Kwa hiyo ndio maana anapiga piano na anapiga gitaa, anaimba kutumia gitaa.
Naam. Sasa Sofia, hebu tumwangalie kidogo nani? Samuel. Samuel. Unaona picha yako hapa. Amezama katika mziki kabisa. Yuko Uingereza hapa. Nafikiri kazama kabisa katika mziki. Habari yako Samuel? Habari yako? Naona unapiga piano.
Mimi naitwa Samueli, ni nakaa UK, nakaa UK. Kazi yangu ni kibodi, ni kwaya, ndio nyimbo nyingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naitwa rafiki wangu ni Elian, ni anaimba. Mimi hapa ni mimi naitwa Samueli Philip.
Ndio. Ndio.
Ni mama yangu anaitwa Sofia Mshangama.
Mwanyika.
Babangu anaitwa Philip wa Philip Oduadi. Mimi naishi Peta, nakaa wedding na
Ndio. Na hiyo picha ulichora? Picha yako?
yeah.
Ulipiga picha hiyo? Wapi?
Huyu zebra
Zebra.
anatajua anaitwa Ngorongoro.
Ngorongoro.
Ya, mimi nakaa nawaza akili yangu na Kuimba na kucheza lugha, kucheza naye ni mtoto wangu
Ndio.
wawili. Mtoto mwingine anaitwa Zainabu, ndio nakaa naye.
Rafiki yako?
Mimi ndio na rafiki yangu anaitwa Danieli.
Ndio. Una marafiki wengi wewe?
Mimi siakuwa ni anaitwa ni Blazen, yani anaitwa yani ni ndio.
Marafiki zako na marafiki zako. Hebu tupige kidogo piano tena. Samahani nimekukata. Hebu piga piano kidogo kidogo kuone. Ehe.
Jina la Yesu lina nguvu, nguvu shinda majaribu.
Makofi, makofi.
Jina la Yesu lina nguvu, nguvu
Tunamwona nani mtoto wako anapiga piano. Kwa hiyo mtoto ndio ulimlea huyo.
Huyu huwa ananifurahisha sana yani katika maisha yangu, kama unavyomuona ni faraja kwenye familia yetu.
Kweli, kweli kabisa.
Ni faraja sana.
Kweli. Hongera sana.
Asante, tunamshukuru Mungu.
Basi basi. Basi hiyo ndio Samwel Mwanyika huyo na mama yake. Umeona na picha iliyoshinda mashindano ya kimataifa. Asante sana.